Katika jina la mwanao Yesu Kristo, twaomba ya kwa utukufu wako na wema wako Mfalme utaendelea kujidhihirisha katika wanao. Baba, naomba ya kwa Mfalme ukaendelea kutuonekania na kutufungua macho yetu ya rohoni, tukaweze kupata ufahamu na maarifa na hekima ya neno lako litakalotupa mwanga wa namna ya kuendelea kukutumikia na kuendelea kujenga madhabahu thabiti katika uhusiano wetu na wewe. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Kushinda madhabahu ya mizimu ya ukoo. Unaweza shangaa, mbona mimi nilipookoka tu nikamjua Mungu, hapo ndipo nilikuwa kabla sijaokoka ama nini na nini, ama kabla nini, hela zilikuwa zinaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, lakini nilipoonekana tunakuwa serious kwa mambo ya maombi ama kukaa kwa mambo ya kimungu, na pengine haujajitenganisha ama haujatengwa na yale madhabahu ambayo yanaitana kutoka huko, unaanza kuona matatizo ya ajabu ajabu. Unaanza kushangaa vitu vya aina fulani haviendi. Unashangaa mbona hiki hakitendeki. Ni kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, kila madhabahu ya ukoo huwa yanalindwa na roho za aina fulani zinaitwa roho za mizimu. Geukia mwenzako mwambie roho za mizimu. Kila ukoo ama kila kabila ina mizimu ya kwao. Na hivi vitu kwa namna moja ama nyingine, mara kwa mara vilikuwa havifundishwi ama tulikuwa hatujapata ufunuo pengine, ama hatukuvielewa. Na ndio unapata hii, nitaendelea ndani kidogo utaelewa. Hii mizimu kazi yake ni kulinda, ni madhabahu, madhabahu ya mizimu ni madhabahu ambayo yanaunganisha watu na kule walikotoka. Yaani hata uende wapi, hayo madhabahu yanajua habari za kwenu, inajua kalenda ya kwenu, inajua matukio ya kwenu, inajua kwa namna moja ama nyingine watu hawa miezi fulani na miezi hii, hiki na hiki kinatakana kiwatendekee, ama majira kama haya kuna vitu ambavyo vinatakana vifanyike. Kwa nini tuzungumzie masuala ya madhabahu? Na kwa nini Mungu katika Biblia alipokutana na mtu yeyote yule, ilikuwa ili kukutana naye alikuwa akimjengea Mungu madhabahu? Kwa sababu kuna madhabahu aina mbili. Kuna madhabahu ya kiungu na kuna madhabahu ya miungu ama madhabahu ya kishetani. Madhabahu ya kimungu na madhabahu ya nini? Ya kishetani ama ya nini? Ya miungu. Kama mtu yeyote hajajiunganisha kwa madhabahu ya kimungu na taratibu zake na sheria zake, kwa namna moja ama nyingine, yale madhabahu mabaya yana uwezo wa kuendelea kumtesa. Hauwezi kuunganishwa kwa ulimwengu wa kiroho pasipo madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kufanya nini? Pa kuabudia. Kwa wale wa kimungu wanaabudu Mungu wao Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao ni watu wa dunia na watu wasiomjua Mungu wanaabudu miungu yao. Wafalme wa Pili 11 mstari wa 8. Tunaunganishwa kwa ulimwengu wa kiroho kupitia madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kufanyia nini? Mahali pa kufanyia nini? Maagano. Madhabahu ni mahali pa kufanyia nini? Maagano. Madhabahu ni mahali pa kufanyia maagano. Watu walipofanya maagano yao kwa njia ya kimungu, kwa maagano ya kimungu kwa njia inayofaa ni mkataba ama makubaliano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Na pia watu waovu wanapofanya maagano yao mabaya, walikuwa kwa njia moja ama nyingine wanafanyia mahali palipotengwa kwa madhabahu yao mabaya. Madhabahu huzungumza maishani mwa mtu kwa wema ama kwa ubaya, kutokana na madhabahu anayeyaitia kwa ubaya ama kwa uzuri. Okay. Maisha ya kila mwanadamu hutawaliwa na madhabahu ya aina fulani. Maisha ya kila mwanadamu hutawaliwa na madhabahu ya aina fulani. Maisha ya kila mwanadamu hutawaliwa na madhabahu ya aina fulani. Kutokana na madhabahu inayotawala maisha ya mtu, ikiwa madhabahu ya kimungu yataendelea kusababisha mema yafanyike maishani mwa mtoto wa Mungu, na ikiwa kuna madhabahu maovu ambayo yananena kutoka sehemu husika, itaendelea kuhamasisha mambo mabaya kuendelea kutendeka katika maisha ya mwanadamu.
Na ndio madhabahu haya yanayotawala wanadamu huwa inaleta mawazo ya aina fulani, inafanya watu wanawaza kwa namna fulani, watu wanakuwa na tabia za aina fulani, watu pia wanakuwa na matendo ya aina fulani kutokana na madhabahu yanayotawala mahali. Maisha ya kila mwanadamu hutawaliwa na madhabahu ya aina fulani, na haya madhabahu yana uwezo wa kutawala tabia za mtu, kutawala matendo ya mtu kwa uzuri ama kwa ubaya, na pia ina uwezo wa kuweza kutawala mienendo na tabia za mtu. Inaweza kwa njia moja ama nyingine kuleta vitu vya aina fulani vifanyike katika maisha ya mtu. Hosea 10 mstari wa kwanza na wa pili. Hosea 10 mstari wa kwanza na wa pili. Hosea 10 mstari wa kwanza na wa pili inasema, Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadri ya wingi wa matunda yake, kwa kadri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake. Madhabahu yana uwezo wa kuongeza mtu au kupunguza mtu. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila nguzo ya madhabahu yasiyofaa ambayo yamekuwa yakiniandama ili kuleta matokeo mabaya na kuzaa matunda mabaya katika maisha kwa namna iwayo yote ile, nakataa hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu hayana uwezo juu yangu. Madhabahu yote mabaya yanayozungumza, yanayojitokeza katika hatima ya maisha yangu, ninayaondosha katika jina la Yesu Kristo. Hosea 8 mstari wa 11. Hosea 8:11 inasema, kwa kuwa Efraimu ameongeza madhabahu kwa dhambi, madhabahu zimekuwa dhambi kwake. Madhabahu yoyote yale ambayo kila dhambi ambayo inatawala katika ukoo ama vitu vyovyote vile vinavyofanyika kinyume na maadili ya kimungu inakuwa ni dhambi na inakuwa ni uasi. Ule uasi unaendelea ukidai watu kwa namna moja ama nyingine, kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kutoka 20:24, Kutoka 20:24, Kutoka 20:24 inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo. Utanifanyia madhabahu ya nini? Na utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali utakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Madhabahu ya kimungu ndio mahali panapobeba baraka za kimungu. Pia wale wanaoabudu madhabahu mabaya wanaamini hapo ndio mahali pa baraka zao, hapo ndio wanaamini hapo ndipo mahali pa vitu vyao kufanyika. Sasa unapata wakati fulani kuna vitu vinafanyika ni kwa sababu yale madhabahu yanatawala. Kwa hivyo tofauti kubwa kati ya hii madhabahu, nitoe mfano kidogo kabla niingie ndani kidogo hapa. Kuna tofauti kubwa kati ya madhabahu ya kimungu na madhabahu ya kishetani. Madhabahu ya Mungu inasababisha baraka. Madhabahu ya miungu ama ya shetani inasababisha laana. Madhabahu ya Mungu inaleta uzima tele. Madhabahu ya shetani ama ya miungu inaleta magonjwa yasiyopona, inaleta vitu ambavyo haviishi, matatizo yasiyoisha. Madhabahu ya Mungu inasababisha ulinzi kwa njia ya malaika. Madhabahu ya Mungu inasababisha ulinzi kwa wanadamu kwa njia ya nini? Ya malaika. Unasikia unafanya biashara, madhabahu mabaya yanaondoa wateja wanaofaa, inakuletea wale wateja ambao ni wa kukopa na hawalipi. Si vibaya kukopa, lakini je, madeni linalipwa? Hao wale ambao wanatoroka tu ndio unaona wanakuja upande wako. Ama unakuja unapata kwa misimu fulani kazi inaenda vizuri, baadaye inakauka, inakuwa vitu haviendi. Ama inakuwa ukipewa ahadi na mtu, yule mtu vile alisema hivyo ndio imeisha. Unashangaa alisema nitafanya hiki na hiki na hiki, lakini mwishowe sikupenda kwake, aliposema tu ndio mambo yanaanza kuharibika. Aliposema tu ndio vitu vya aina fulani vinajitokeza. Sikupenda, ni madhabahu mabaya yanapiga ili mtu huyu asikutane na watu sahihi. Nataka useme ee Bwana Mungu, Nisaidie katika maisha yangu. Kila madhabahu mabaya yanayonikandamiza, madhabahu ya Mungu nipiganie. Kila madhabahu mabaya yanayoongea laana, madhabahu ya Mungu ongea mema katika maisha yangu. Kuna mji ulikuwa unaitwa mji wa Arieli, ulikuwa ni mji mzuri mpaka Daudi akaweza kujenga makao yake makuu ama kituo chake katika huo mji. Lakini katika huo mji, mwaka baada ya mwaka, sikukuu zinaporudi wakati wake ama wakati wa kusherekea, watu hao katika mji ule wanakutana na majonzi, wanakutana na vilio, wanakutana kwa njia moja ama nyingine, wanakutana na vitu ambavyo ni vya maombolezo, vitu ambavyo vinawasababisha wawe na huzuni, wasipate mafanikio kwa njia yoyote ile. Walipoanza, Mungu anafunulia nabii Isaya, akaanza kumwonyesha chanzo cha hiki kitu ni nini. Akasema watu hawa walikuwa wamezungukwa na kuhusuriwa na ngome pande zote. Madhabahu mabaya huwa yanakuwa na ngome inayotawala eneo husika. Ndio utapata katika familia zetu, angalia wakati fulani kunazo familia watoto wa kiume wanapigwa pengine na roho ya ulevi. Unashangaa ndugu zako ama nini wa kiume, ikifika masuala ya ulevi ni kama ndio inawatesa. Hujawahi ona katika koo zingine watu wanafanikiwa kufika miaka fulani. Akishafika miaka fulani, hata akikwambia wakati fulani alikuwa na kitu fulani, kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema huyu mtu anasema aliwahi miliki magari, aliwahi kuwa na hiki na hiki, huyu ni kama anadanganya. Pengine hadanganyi. Kuna madhabahu ambayo huwa inapiga watu wakifika tu miaka ya 40 na kitu, ndio wanakuwa ni kama hawakuwahi kuwa na kitu. Isaya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ole wako Yerusalemu, madhabahu ya Mungu, mji ambapo Daudi alipiga kambi yake. Miaka yaja na kupita na sikukuu zako zaendelea kufanyika, lakini mimi Mungu nitauhuzunisha Yerusalemu, nako kutakuwa na vilio na maombolezo. Mji wenyewe utakuwa kama madhabahu uliolowa damu ya watu waliouawa. Ati mji wenyewe utakuwa kama nini? Madhabahu iliyolowa damu ya nini? Ya watu waliouawa. Mimi nitapanga jeshi dhidi ya Yerusalemu, nami nitauzingira na kuushambulia. Utaangushwa, mstari wa 4, utaangushwa mbali sana ndani ya ardhi. Kutoka huko mbali utatoa sauti, maneno yako yatatoka huko chini mavumbini, sauti yako itatoka ardhini kama ya mzimu. Kama ya nini? Kama ya nini? Hapa imesema tu sauti inatoka ardhini kama sauti ya mtu mwenye pepo. Mapepo tu si mapepo, kuna viwango tofauti tofauti vya mapepo. Hapa imesema kama sauti ya nini? Ya pepo yenye nini? Kama inayonena kutoka ardhini kama ya mzimu. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila madhabahu ya mizimu inayonena, inayozungumza kinyume na hatima yangu, kila roho za mizimu zinazosema sitafanikiwa, zinazosema sitapata upenyo, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti za mizimu zinazonena katika kazi ya mikono yangu, zinazonena kwa uzao wangu, katika hatima yangu, katika mipango yangu, ili kunikwamisha, na vunja hayo madhabahu, na bomoa hayo madhabahu, hayana uwezo juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikupe mfano hapa. Wewe ambaye sasa umeokoka, pengine umetoka katika misingi ambayo wale waliotangulia walikuwa wanatabikia mizimu, wanafanya vitu vya aina fulani, kuna makafara na nini na nini wanafanya. Wewe unapookoka, wakati wote ule usiposimama kwa madhabahu ya kimungu, ujue kanuni za kimungu ambazo nitakuonyesha muda si mrefu, ya kujitenganisha na yale madhabahu, zile roho ambazo ni roho mbaya za ile mizimu huwa zinakuja kwa sababu unaitanishwa na hiyo ukoo, unatokana na hiyo damu, umeitanishwa na hayo majina, na unatokana wakati fulani na hiyo ndoa. Hiyo mizimu inakuja inakulipizia roho za mashambulizi ambayo inaleta wakati fulani fulani mashambulizi na kisasi ya ajabu. Unasikia mtu alikuwa anatembea tu, unasikia tu kwa ghafla kuna kitu kilimtokea, akapigwa na kiharusi. Mtu alikuwa anafanya kitu fulani, mara kwa ghafla pressure imetokea, kisukari kisichoeleweka. Sikupenda, ni kwa sababu yale madhabahu ya mizimu yanaanza kulipiza kisasi. Nataka useme, e Bwana Mungu, Kila madhabahu yanayotokana na roho za mizimu yanayosimama ili kulipiza kisasi katika maisha yangu, navunja hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Roho za mizimu, hakuna uwezo juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Mizimu ni mapepo, yale mapepo inayotawala hiyo familia. Mizimu ni mapepo yanayotawala ukoo, familia, kutokana na maagano yaliyofanywa kwa ukoo. Mizimu ni mapepo yanayochukua sura na sauti za watu. Mizimu inaweza chukua sura na sauti za nini? Kwenye ukoo, kutokana na mikataba iliyofanywa kwenye ukoo. Mizimu inaweza chukua sura ya mtu. Mizimu inaweza chukua sauti ya mtu. Kuna watu wanasema, oh, huwa ninaona mtu fulani aliyekufa ananijilia. Ambia mwenzako, mwambie sio huyo mtu, hiyo ni roho za mizimu zimemvaa. Mizimu ni mapepo yaliyoabudiwa kwenye ukoo fulani au mapepo yanayoabudiwa kwenye ukoo fulani. Mizimu ni mapepo yanayofanya laana zifanye kazi kwenye ukoo. Ni mapepo yanayofanya laana ama inahamasisha laana ifanye kazi kwenye ukoo. Ni mapepo yanayofanya laana, ni mapepo yanayofanya laana zifanye kazi kwenye ukoo. Mizimu ni mapepo yanayosababisha mapepo ya kurithi kwenye ukoo, yanayosababisha mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kurithi kwenye ukoo. Unapata katika ukoo watu wanakuwa na matatizo ya kurithi, watu wanapitia hiki na hiki kwenye hiyo ukoo, matatizo ya kurithi. Mizimu inasababisha matatizo ya kufanya nini? Ya kurithi kwenye ukoo. Mizimu inasababisha matatizo ya kurithi kwenye ukoo. Mizimu ni mapepo yanayosababisha magonjwa ya kurithi kwenye ukoo. Inasababisha magonjwa ya kurithi kwenye ukoo. Inasababisha magonjwa ya kurithi kwenye ukoo. Inasababisha magonjwa ya kurithi kwenye ukoo. Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kufanana fanana kwenye ukoo. Ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kufanana fanana, matatizo yanayojirudia rudia ama kufanana fanana kwenye ukoo. Mizimu ni mapepo yanayomtawala mtu kupitia jina la ukoo. Ni mapepo yanayomtawala mtu kupitia jina mojawapo la ukoo, kupitia jina mojawapo la ukoo, pengine la bibi, pengine la babu, wajomba ama shangazi na kadhalika. Ni mapepo yanayotawala watu kupitia jina la ukoo. Ni mapepo yanayotawala watu kupitia jina la ukoo, pengine majina ya mababu, majina ya mabibi ama mashangazi ama wajomba. Mizimu ni mapepo yanayokaa kwenye madhabahu za ukoo. Mizimu ni mapepo yanayokaa kwenye madhabahu za ukoo, na madhabahu hizo zinatolewa sadaka. Ni mapepo yanayokaa kwenye madhabahu za ukoo, na madhabahu hizo zinatolewa sadaka. Pengine zinafanyiwa, ninaposema sadaka, pengine matambiko ya aina fulani, zinafanyiwa vitu vya aina fulani. Hiyo mizimu. Mizimu ni mapepo yanayokaa kwenye madhabahu za ukoo, na madhabahu hizo zinatolewa kafara au madhabahu sadaka za aina fulani. Soma kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Samahani, nimesema Kumbukumbu la Torati. Yes, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17. Ama nianzie 15. Kumbukumbu la Torati 32 15 mpaka 18. Kumbukumbu la Torati 32 15 mpaka 18 nasema, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamtia wivu kwa miungu nini? Wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo wala si Mungu. Walitoa sadaka kwa pepo wala si nani? Kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Hamkumbuki Mungu mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Sasa wakati ambapo watu wanajiungamanisha kwa miungu, Ama kwa hizo sanamu kwa njia isiyofaa, hizo mapepo ama hiyo miungu huwa inakuja inaleta madhara katika jamii. Kuna aina tofauti tofauti ya mizimu, wana wa Mungu. Kuna aina tofauti tofauti ya mizimu. Kuna mizimu ambaye kazi yake ni kuhamasisha magonjwa. Kuna mizimu ambayo kazi yake, kuna mizimu ya wanyama kama simba, chui, kuna mizimu ya mababu, kuna mizimu ya mabibi, kuna mizimu hata kuita ati mvua, kuna mizimu ya kuita radi, kuna mizimu ya upepo. Hizi roho, kuna mizimu ya aina nyingi, kuna mizimu ya uganga. Siku moja mtu mmoja katika nchi ya Afrika Kusini, nilikuwa namfahamu kama mtu mzuri tu na nini na nini, profesa amesoma na nini na nini. Baada ya kipindi fulani akakataa kazi ya kufundisha na nini na nini. Baadaye anasema ati ile mizimu ya kwao ilisema aende akuwe mganga wa kienyeji, aende akuwe ile ambao wanasema inyanga ama sangoma katika nchi za huko. Kashanga mtu anafika, yani angalia, anaacha professor of mathematics. Ambia wenzako, mwambie professor wa mahesabu. Anaacha mahesabu ati kwa sababu mizimu imesema aende akuwe nini? Mganga wa kienyeji. Akaanza anapiga mpaka ikashangaa. Washangaa nini naenda hii? Hujaona kuna mtu anasema huyu ili afanikiwe pengine aende akuwe mganga wa kienyeji. Ati mizimu inadai mtu akuwe mganga wa kienyeji. Ipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo. So mizimu, wana wa Mungu, mizimu ni baadhi, mizimu ni mapepo, ni roho za kuzimu. Mizimu ni mapepo yanayoshikilia ukoo kwa sababu ya maagano au mikataba iliyofanywa na ndugu waliopita. Na wakati fulani kama hiyo mizimu haitaendelea kufanyiwa kazi na nini, hiyo mizimu ukisoma kitabu cha Isaya 28:14 mpaka 20, huwa zinakuja zinaanza kulipiza kisasi. Ndio unakuja unapata watu wamepata magonjwa ya ghafla. Watu wamefika mahali wanasikia sauti zisizoeleweka. Unasikia mtu anasema nasikianga sauti inaniita, nasikia, ama ukitaka kufanya maendeleo, unasikia sauti zinatangulia zinazuia huo mtu asikusaidie. Ayubu 15:21. Ayubu 15:21. Ayubu 15:21 inasema sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Sema, e Bwana Mungu, kila sauti za utisho zinazonitishia ninapokaribia kwa mafanikio yangu, e Bwana Mungu, nipe neema ya kujijengea madhabahu ya kimungu yakaweze kunitetea kinyume na roho za mizimu. Nitaje vitu vitatu hapa, nitakuwa namalizia. Nifanye nini ili nishinde hizi roho za mizimu? Ili ushinde roho za mizimu, unahitaji kujijengea madhabahu ya kimungu. Hesabu 23. Hesabu 23, kwa wakati wako soma 1 mpaka 10. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Juu ya kila nini? Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Wakati fulani, mwana wa Mungu, mavita vya madhabahu huwa inakuwa madhabahu versus madhabahu, ama madhabahu kwa madhabahu. Madhabahu kwa nini? Madhabahu kwa nini? Madhabahu kwa madhabahu. Kwa dakika chache tu hivi nitakuwa namalizia kitu hapa. Anasema mavita vya madhabahu, anasema vita vya madhabahu huwa vinakuwa madhabahu, madhabahu juu ya nini? Ya madhabahu. Hauwezi kushinda vita vya madhabahu kwa kuzungumza tu maneno. Hauwezi. Madhabahu mabaya yanaweza fanya mtu ataende nchi ambazo zinaonekana ni nchi za uweza, lakini asifanikiwe huko. Anaweza pewa hata mtaji, lakini huo mtaji usimsaidie. Anaweza pigwa na magonjwa yasiyoeleweka. Watu wanaweza pata vifo visivyoeleweka, madhara yasiyoonekana, vitu ambavyo vinatesa watu. Sikupenda roho za mizimu. Roho za nini? Roho za nini? Nataka useme, e Bwana Mungu, kila madhabahu ya mizimu ya ukoo yanayonitesa Alijenga madhabahu saba, akasema jenga madhabahu saba ili wakaweza kushinda ile miungu iliyokuwepo kwa wakati ule. Ibrahimu baba yetu wa imani, ukoo wake Ibrahimu, unaposikia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, walijenga madhabahu saba. Ibrahimu mwenyewe alijenga madhabahu tatu, Isaka akajenga madhabahu mawili na Yakobo akajenga madhabahu nini? Mawili. Na hayo madhabahu ndio inafika hapa, anasema simama karibu na sadaka yako nione. Pengine kila madhabahu huwa yananena, na ndio unaona watu wengi ambao ni waovu. Geukia mwenzako mwambie, kama ingekuwa mganga anasaidia mtu na nini na nini, mbona hao waganga wa kienyeji na nini na nini, mtu anapoenda kwa vitu vyao na nini na nini hawaendi mikono mitupu? Geukia mwenzako mwambie, mbona hawaendi mikono mitupu? Alafu geukia mwenzako mwambie, mbona wewe unapokuja kwa Mungu unataka kuja mikono mitupu? Yale madhabahu huwa yanakuwa kwa njia moja ama nyingine, ati njia kwa pengine aliyekuendea kwa madhabahu mabaya alifanya maagano pengine na milioni 10. Wewe unakuja kwa Mungu unasema, mimi Mungu nitampa 100, nitampa 50, pengine nitampa 500. Ambia mwenzako mwambie unampa hardware. Ambia mwenzako mwambie hardware. Pengine nikisema hardware haunielewi. Hardware ni chuma chuma. Ambia mwenzako mwambie chuma chuma. Lakini yule aliyekufunga pengine alikufunga na vitu ambavyo alikufunga na mkataba fulani. Ambia mwenzako mwambie utatokaje hapa? Na ndio unapata watu wengi wanaombewa, wanafanyiwa nini, lakini hawajui nguvu. Katika kila madhabahu lazima kuwepo na sadaka inaitwa dhabihu. Inaitwa nini? Ambia mwenzako mwambie dhabihu. Ambia mwenzako mwambie dhabihu. Nikupe maandiko haya mawili, nataka tumalizie. Zaburi 50:4 mpaka 15. Zaburi 50:4 mpaka 15. Zaburi 50:4 mpaka 15 inasema, ataziita mbingu zilizo juu. Ataziita mbingu zilizo wapi? Akasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Waliofanya agano nami kwa nini? Na mbingu zitatangaza haki yake. Kwa maana, alafu Biblia inasema mbingu zitatangaza haki yake. Inasema na mbingu zitatangaza haki yake. Alafu inafika mahali ambapo inasema hivi, inasema naye Mungu, nayo mbingu zitaitika. Kunao watu wanataka, alafu 14 na 15 inasema nikuletee, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Alafu hiyo inasema utaniita siku za mateso nami nitakuokoa. Geukia mwenzako mwambie una nini ambacho utafanya ukiita Mungu siku ya mateso akuokoe? Sasa watu wengi wanaenda mbele za Mungu wanasema, Baba niokoe, Baba nifanyie hiki. Mungu anaangalia ni kitu kipi kimesimama madhabahuni. Sasa hapo ndio unaona madhabahu ya giza yanaendelea kupiga watoto wa Mungu. Anasema huyu tayari, huyu tulishamtawala. Haraka haraka kidogo nataka tumalizie Malaki 3. Nakupa tu maandiko ya kumalizia malizia. Malaki 3:3 mpaka 6. Malaki 3:3 mpaka 6. Malaki 3:3 mpaka 6 inasema, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Atawasafisha, atawatakasa, nao watamtolea Bwana dhabihu katika nini? Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, ili kufanya nini? Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwonaye mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwonaye mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Bwana anasema ili kushinda roho za uchawi, roho za kuonewa kwa masuala ya kifedha na nini na nini, lazima kuwepo na nguvu ya nini? Ya dhabihu. Na anasema ili kuhukumu, hauwezi kuhukumu madhabahu mabaya kwa kusema tu Bwana unanijua ama unanielewa, pasipo kuwepo na namna ya kujitolea, nguvu ya dhabihu. Geukia mwenzako mwambie nguvu ya dhabihu. Na kila dhabihu huwa inaendana na viwango vya mtu. Na ndio unaona watu wengi wamemwomba Mungu, wamekaa katika masuala ya kimungu, kuna vitu havifanyiki kwa sababu hawajui nguvu ya dhabihu. Sema, e Bwana Mungu, kila roho za mizimu zinazonitesa Zinazotaka nifanane kama wao. Nakataa hizo roho zinazonong'ona. Leo ninazishinda.